Baadhi ya wakazi Isiolo watoa kauli zao kuhusiana na kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Baada ya wabunge 281 kupiga kura kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, baadhi ya wakazi wa Isiolo wametoa kauli mseto kuhusiana na hoja hiyo. Abdi Abdullahi Shafi amesema kuwa hatua ya kumng'atua naibu wa rais mamlakani ulikuwa umepangwa, huku akiongeza kuwa hoja hiyo siyo ya kipaumbele na badala yake wabunge wangejadili masuala muhimu ikiwa bima ya mpya ya afya ya umma SHA miongoni mwa masuala mengine.
Impeachment ya Gachagua is not a priority. Tuko na mambo mengi na shida nyingi Kenya hii. Saa hii serikali inatudivert kutokana na maneno yale ambayo yangefaa kuzungumziwa. For example, airport ilikuwa inaenda na Muhindi. Power hii tena kuna Muhindi tena amechukua na yani imekuwa ni kila mahali imekuwa ni contract. NHIF imehama imekuja SHIF. Imetoka SHIF imekuja SHA. Sasa imekuwa ni SHI, SHA, SHU. Tunapelekwa kama mpira tu hivi. Tumekuwa kama ile doli imewekwa funguo. So watu wanakufa. Mimi niko na mgonjwa hapa anafanyiwa dialysis ya kidney mara mbili kwa wiki. Juzi ameenda ile NHIF yake ameambiwa ulipe shilingi 9,000 na inatakana afanyiwe mara mbili kwa wiki. So hii mazungumzo na kusema kumung'atua Gachagua, mimi sioni kama iko na umuhimu.
Kwa upande wake, Bi Veronica Lobun ameunga mkono hoja ya kumuondoa Gachagua kwa kusema naibu huyo wa rais hakuwa akiangazia kaunti za wafugaji.
Deputy President hakuna siku utasikia akiongelea mambo ya Marsabit, hakuna siku utasikia akiongea mambo ya Isiolo, hakuna siku utasikia akiongea mambo ya Moyale, ama hakuna siku utasikia akiongea mambo ya wafugaji ya ng'ombe ama wafugaji ya mbuzi. Kila siku president anaongea mambo ya majani chai, milima, kahawa, na sisi wafugaji nani atatuongelea? Na tumejenga yeye na Ruto atuongelee sisi kama Wakenya. Kama mabunge wetu amesupport Deputy President aende, na sisi ni nani kama tuwe support aende? Aende.
Naye Ali Abdi Jilo ambaye ni mkazi wa Bulapesa amesema kuwa hakubaliani na hatua ya kumuondoa Gachagua madarakani, akisisitiza naibu wa rais anapaswa kupewa nafasi ahudumu hadi muda wake utakapomalizika.
Kaunti wamekatazwa pesa, watu wanategemea kaunti. Wewe unapatia polisi, unanyima county government wasipatiwe pesa. Wewe unatuletea siasa ya kuondoa mdogo yako. Kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta hakukuondoa siku ile wewe ulikuwa juu ya kiti? Na wewe ulikuwa msumbufu sana Ruto. Wewe ulikuwa kuliko uendeshe nchi, wewe ulikuwa unaendelea na siasa. Na ile siasa ulikuwa unaendelea ni ya kujitakia binafsi yako. Ogopa Mwenyezi Mungu, wachana na Gachagua, wacha asukume mwaka wake 5, akimaliza mwaka wake 5 muende na yeye nyumbani.
Wakati huo huo, Douglas Muchoi amewakashifu vikali wabunge kuwa wanahudhuria kwa wingi bungeni kujadili hoja za kisiasa badala ya kujadili maswala yanayomhusu Mkenya wa kawaida.
Kitu ingine ya impeachment wamekuja kuimpeach Gachagua. Nimeona ma MP 290 ati ndio wamepiga yes, kwa sababu wakati ule kuna motion inapitishwa ya mwananchi, hakuna wanatoroka, wengine wanalala hata bunge. Kwa hivyo kazi yao ni kusemanga maneno na mdomo tu sababu ya tumbo zao. Tumetocheka, wametuudhi na impeachment ya Gachagua imetugusa na hatufurahii hiyo kitu, sababu hata wakati maoni ilikuwa inatolewa, mtu alikuwa analipa pesa ndio utoe maoni. Kwa hivyo maneno ingine ni dhuluma, na hata mwananchi kuulizwa maoni, afadhali wao wanapitisha vitu vyao parliament, si maneno ya kutusumbua kuja kuuliza maoni, na ni maoni ya kununuliwa na pesa. Hatuungi mkono na ni kitu baya na hatufurahii. Tena Gachagua ni tunajua ni deputy, ni naibu wa rais, na hata kama mkimuondoa, sababu imekuwa kama routine.
Tutajua venye tutafanya na sisi wananchi tuko ready.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.